Nataka uunderline hii kitu na ujue hapa ndio nchi yetu iliharibikia sasa. Hii ndio inataka kutugeuza tukue Tanzania. Hii word yenye unaona, hii ndio change alitaka. Hakuna kitu kingine walitaka na hii sheria. Hizi to give directives on what? Websites and applications that are not accessible where? In Kenya. Not accessible. Nataka sasa ndio tutaiangalia vizuri. Not accessible in Kenya. The devil hides in the details, Obinna. So I saw you. The devil hides in the details, and I'm going to show you. To give not accessible in Kenya. Now ati ikikuwa approved ina promote nini? Pornography, terrorism. Nasikia vile ina sound poa. Akisema terrorism unafikiria ni Al-Shabaab. Wacha sasa nitakupeleka uone Terrorism Act ya 2012 inasema terrorism ni nini. So terrorism, alafu akakuja akasema hata msijali, hata iwahusu. Alafu extreme religious and cultic practices, si ndio? Very well. Sasa hapa najua nikipeana hawa watu wa mafala mafala watasema hiyo vitu kama za kina Pastor Ezekiel, sasa anaitwa nani? Mackenzie.
Yeah, Mackenzie.
Itaisha. No.
Aya, you know how we explained for this one?
Yeah.
They said this to give directives on websites and applications not accessible in Kenya.
Yes.
Walisema unajua kuna watu wako outside the country. They are planning to attack the country.
Very nice. Very nice.
So we need to have a way to defend the country from external.
Very nice. Very nice. Sasa nataka uelewe hapa, hapa ndio shida yote iko. Hii ndio itachoma nchi, hii ndio itafanya tusikuwe na elections 2027, hii ndio itafanya mtakuwa mnaokota watu 1000 wameuliwa na hakuna mahali mtaenda. Ndio hii sasa. Hii ndio itatufanya tukue kama Tanzania kitu imefanyika. Nataka uangalie hivi. Nataka uangalie kitu na very keenly.